Tawagupijaga tawagupijaga bakono balihaya.
Ah, wewe! Ah, wewe! Mnaona nini? Mnaona nini? Kuna nini? Kuna nini?
Oh, kumbe hii ni safina ya Nuhu. Ndiyo, ni safina. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza aliumba nuru.
Hivi kuna sehemu hapo nani?
Ah, wewe! Ah, wewe! Kuna nini? Kuna nini jamani? Mnaona nini? Mnaona nini?
Oh, kumbe hii ni safina ya Nuhu. Ndiyo, ni safina ya Nuhu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba mimea. Siku ya nne Mungu aliumba jua na mwezi. Siku ya tano Mungu aliumba wanyama na ndege. Siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na siku ya saba ilikuwa ni Sabato ya Bwana Mungu wetu.
Amina. Katika historia yetu ya leo tunaangalia historia ya Nuhu na safina. Je, nani ashawahi kupanda meli? Au nani ashawahi kupanda boti? Au nani ashawahi kupanda mtumbwi? Leo tunaangalia safina ya Nuhu. Safina yetu ya Nuhu ni hii hapa. Nuhu aliambiwa na Mungu ajenge safina, akajenga akajenga kwa muda wa siku nyingi na baada ya safina kukamilika, Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba baada ya siku 7 nchi itaigarikisha kwa maji, kwa hiyo waambie watu waingie safinani. Lakini watu walimdharau Nuhu na kumcheka. Mungu akampatia Nuhu uwezo wa sauti nzuri ya kuwavutia wanyama wakaingia ndani ya safina.
Wanyama hao ndio wanaingia safinani. Hao wanaingia taratibu.
Nyanyueni juu basi, wakubwa hapo wanyanyue juu. Wengine washikilie.
Wanyama hao wanaingia taratibu, wanaingia taratibu. Je, umewahi kuona wanyama au unawafahamu? Kisha mlango ulifungwa na Mungu na safina ilianza kuelea juu ya maji. Mvua ilinyesha, baadaye maji yalipungua. Safina yetu ikaanza kuelea, inaelea taratibu, inaelea taratibu, maji yakaongezeka na baadaye maji yalipungua. Nuhu alimwagiza njiwa wake akaenda kurudisha taarifa kuwa maji yamepungua. Nuhu pamoja na familia yake na wanyama pamoja na wote waliokuwa ndani ya safina walitoka wakiwa salama.
Kwa hiyo hata sisi leo Mungu amewaagiza wachungaji, wazee wa makanisa na viongozi wengine ili kwamba tuhubiri ujumbe wa Mungu ili siku ajapo tuokolewe.
Kwa hiyo wewe mwanadamu, haikupasi kulinga kwa kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ni tajiri na si maskini, anaweza kumpatia mtu ambaye hata hukumtegemea.
Hivyo basi, hivyo ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Safina yetu sasa ni kanisa. Nuhu wa sasa ni wachungaji na wainjilisti, na gharika ya sasa ni moto uwakao. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwe kama wale watu waliokataa kuingia katika safina.
Katika makambi haya tumejifunza visa mbalimbali, tumejifunza juu ya somo lisemalo amri 10 za Mungu, na tukaongelea juu ya amri ya 9 isemayo usimshuhudie jirani yako uongo. Hapo tuliangalia kisa cha kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtu na mdogo wake. Huyo kijana alikuwa ni mdokozi wa nyama. Siku moja alidokoa nyama na mdogo wake akamwona. Baada ya mdogo wake kumuona, huyo mdogo wake alienda kumsema kwa mama yake. Huyo kijana alipigwa hadi matako yakachanika. Baada ya hapo alianza kuimba wimbo usemao, wewe mdogo wangu uko mjinga sana, nyama tulikula wote, ukaja kunisema, mama kanichapachapa, mama kanichapachapa. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba kumbe wizi na kumshuhudia jirani yako uongo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo wazazi na watoto tuliopo hapa tunapaswa tujifunze tabia ya Mungu.
Mimi naleta kisa cha Bwana Maombi, Bwana Maovu na Bwana Msaada. Palikuwepo na mtu mmoja ambaye aliitwa Bwana Maombi. Bwana Maombi alikuwa na mali sana. Bwana Maovu alipanga kwenda kumuibia Bwana Maombi. Alipoenda kumuibia Bwana Maombi usiku, alikata mawasiliano yote ya Bwana Maombi. Bwana Maombi alipoamka alikuta vitu vyote vimeibiwa. Bwana Maombi alipojaribu kupiga simu polisi, mawasiliano yalikuwa yamekatwa. Akaenda kwa Bwana Msaada akamsaidia, vitu vyote akavipata. Sasa basi, Bwana Maombi ni sisi, Bwana Maovu ni shetani, na Bwana Msaada ni Roho Mtakatifu. Sasa tunatakiwa tuombe sana, kwa sababu Bwana shetani anakata mawasiliano yetu au maombi yetu yasimfikie Roho Mtakatifu. Tuombe usiku na mchana, tusichoke. Amina. Mungu awabariki.
Nuhu alijenga safina, watu wote walimcheka. Alihubiri sana kuingia safina walikata. Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, walipona
Ilinyesha sana. Changamka, kuna kwaya nzuri hapa mbele.
Wanyama wote walikimbia, tembo, twiga na simba pia, wote ndani salama bila mlango ilifungwa na Mungu. Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana,
Wamsikia hapa naimba.
ilinyesha sana, walipolala
Sana walipona nane.
Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana,
Mvua ilinyesha sana walipona nane.
walipolala Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana,
Mvua ilinyesha sana
walipolala.
Ah, wewe. Mambo. Mambo. Ah, wapenda nani? Changamka, changamka. Wa, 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 wa. Wampenda nani? Wampenda nani? Wampenda nani? Wampenda nani? Wapiga kelele, wapiga kelele. Piga. Wampenda nani? Wampenda nani? Wampenda nani? Wapiga kelele, wapiga kelele. Ah, walimu, wimbo wa mwisho. Baada ya hapa tukimaliza, tumemaliza, tunaondoka. Mwalimu, wimbo moja wa mwisho.